Kwamba mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Haleluya. Unajua hiyo wakati watu wanasengenya mtu anakaa maneno mingi sana. Kabla anaongea hiyo kitu, anakuwa amezunguka mbali sana. Kwa sababu kuna wingi, yaani matovu. Inaitwa aje na Kiswahili? Matovu inaitwa aje na Kiswahili? Hebu kuongea vitu yenye ina mwelekeo. Bwana, lakini anaongea alafu anagusa. Anaongea alafu anagusa. Anaweza kuongea tena anagusa, lakini anakuingia pole pole, pole pole. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia sana, ni nini unasikiza? Ni maneno gani ambayo unasikiza? Huyo mtu ambaye unasikiza ni mambo gani anaongea? Bwana asifiwe. Maana Roho anaweza kuhuzunika kwa sababu yako, kwa sababu unamsikiza mpumbavu. Haleluya. Na huyu mtu atakuelekeza katika njia mbaya na utakuwa mbaya kumliko. Haleluya. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Yehoshafati, Yehoshafati alikufa kwa sababu tu ya kushirikiana na mtu mwovu. Si kwa sababu alikuwa mbaya. Hapana. Kwa sababu alishirikiana na mtu ambaye alikuwa amemwaga damu nyingi. Huyu mtu alikuwa amefanya uovu mwingi, lakini akakosa kusikiliza Mungu. Na anasikia nabii anaongea, lakini kwa sababu ya urafiki ya huyu mtu, anaona kwamba huyu ni mfalme na ni mwenzangu na ameniomba msaada, akaingiana na yeye. Kumbe shida yake ilianzia hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia hata mwenye unatembea naye ni nani. Ni nani huwa mnakuwa na hao watu ambao mko na uhusiano nao sana. Ni vizuri ukachunguza wasije wakakuweka katika moto. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu asije akakuondokea. Unajua saa zingine unaweza kuwa ukidhani Roho wa Mungu ako juu yako, kumbe alikuondokea. Haleluya. Unamhuzunisha mpaka anakosa nafasi. Yaani wingi wa maneno inafanya mtu ule mtu wa ndani anakonda. Haleluya. Kwa sababu mambo ambayo inaingia sio mambo mazuri, kwa hivyo inamkosesha nafasi. Haleluya. Inamkosesha nafasi. Kwa hivyo inapomkosesha nafasi, wewe unakosa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Jambo ambalo ungeliombea kwa kusema tu, unafanya basi, unaenda siku ngapi ndio hilo jambo lifanyike. Bwana asifiwe. Na ni kwa kusema tu, maana Yesu alikuwa anasema nini? Anasema tu jambo na linafanyika. Lazaro amuka, mti ukauka. Haleluya. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amejaa ndani yake. Yaani yule mtu wa ndani alikuwa amejaa. Haleluya. Lakini yule mtu wa ndani anapofinyika, unakuwa huna nguvu, hata ukizungumza jambo, hata mapepo inajua mtu mzuri. Haleluya. Mtu mwenye amezungumza, usidanganywe na mtu. Hata mapepo inajua kama umeokoka kama hujaokoka. Haleluya. Inatambua vizuri. Maana ikawauliza wana wa Skeva, tunamjua Yesu ni mwana wa Mungu. Tunamjua Paulo. Nyinyi ni akina nani? Bwana asifiwe. Wanaenda kufanya kazi ambayo si yao. Tena mtu wao wa ndani hana nguvu na wanataka kuingia katika hiyo kiasi. Haleluya. Wanataka kuingia katika hiyo nafasi. Kwa hivyo ikakuwa mbele za Mungu, ikakuwa watu ni ujinga wako nayo, kwa sababu wanafanya mambo mengine ambayo hayaeleweki, kwa sababu yeye mwingine akifanya. Haleluya. Mambo ambayo unayafanya, kunena ambao unanena inakutegemea vile ambavyo utakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa sababu ikiwa ndani yako ni mambo ambayo sio mazuri, ikiwa mambo mengi ambayo unayazungumza sio mazuri, utakuta kwamba unafinya mtu wa ndani, unakuwa hauna nguvu kabisa. Lakini uko hata kanisani huko unafanya kile kitu, lakini uko mbali sana. Haleluya. Na hapa ndio inazungumza maandiko yanasema maneno yako yawe machache, ukuwe na mpangilio. Kurudia kwa huku hajakuwa huku juu, uko mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mbinguni kwenye kiti changu cha enzi na duniani mahali pangu pa kuweka miguu. Ni nyumba gani ambayo utakayonijengea nikatoshe? Una imagine hiyo ni nini? Wewe ukubwa. Unaweza mjengea wapi Mungu? Labda kwa moyo wako. Huyo mtu wa ndani ambayo ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Sio wa nje ambao tunaona. Mfano wa Mungu ndio mtu wa ndani. Haleluya. Ndio mfano wa Mungu. Itaandikwa na ndani Mungu. Lakini kuna huyo mtu wa ndani ambao anatupatanisha na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na huyo mtu wa ndani anapokuwa na nguvu, hata katika ulimwengu wa asili unaenda kwa haraka, yaani unainuka kwa haraka, kwa sababu katika ndani uko na nguvu. Haleluya. Ni kama ukute mtu ukimwangalia hivi unaona ni mzima, lakini ndani hadi ile tena, lakini anatembea. Hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho. Na hapa ndiyo maandiko yanasema kwamba usiongee maneno ya ujinga. Ni kama saa hii ukienda kuongea na mama, si lazima kwanza utajipanga. Ongea tu kweli, lazima utajipanga. Sasa nakuja kuongea na mama, lazima ufikirie kenye unaenda kuzungumza, maana unaweza enda kuzungumza utoke na laana, ukidhania ni baba anaenda kutoka nani, ama akuongeleshe kumrudishia vibaya. Wewe Mungu hataomba ruhusa kuja kulaani Mungu kama kufungua Mungu. Hapana. Lakini mambo yako inaweza kubariki ama ikulaani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jinsi ambavyo unakaa mbele za Bwana na kuweka mambo yako mbele za Bwana itakutegemea sana. Inategemea sana. Maana ukisoma katika mstari wa 5 inasema ya kwamba ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya pili hapa naona anazungumzia unaangalia mtu mwingine. Haleluya. Nakuja naangalia, naona fulani amekaa vizuri. Narudi kwa Mungu naanza kumuuliza maswali. Haleluya. Mimi Mungu kwani umenipita aje? Kwani yaani unaanza kunungunika. Unaanza kulalamika. Huyo ni huyo. Hujui wamepelekana aje na Mungu. Haujui uhusiano wake na Mungu. Haujui kwa nini amekaa hivyo. Haleluya. Na unaanza kumlalamikia mtu au unaanza kumlalamikia Mungu ni kwa sababu ya mwingine. O mundu ena muturire wake. Katika ulimwengu, katika mambo ya Mungu kila mtu ako na kazi yake. Wacha kwenda yaani hata kuliko kuja ombe Mungu akusaidie. Unakuja na napiga magoti naambia Mungu, angalia venye umefanyia fulani. Unaanza kunung'unika. Haleluya. Naanza kusema kama ule jamaa alikuwa kwa nini? Kama ule jamaa alikuwa kiwete amepooza. Anaulizwa na Yesu, ungetaka kupona? Anaanza story. Ona ndona mundu wa kunjikia haha. Mamũraika okaga agacoka agathiĩ, ndigagwo ũguo ndĩika. Ninaachwa peke yako. Yaani na Haleluya. Kuliko kusema straight, enda mbele za Mungu kwa sababu ambavyo wewe mwenyewe umejipanga kote. Sio kupangiwa na Mungu. Haleluya. Ukitaka Mungu akukasirikie, jifananishe na mtu mwingine. Haleluya. Maana sasa nikichukua nafasi yako, tuseme nichukue nafasi yako, nitaweza na maisha yako. Ninajua ni nini Mungu safari yako na Mungu mpaka ukafika mahali huko. Sielewi. Na hata nikipitishiwa hapo siwezi. Pia wewe ukipitishiwa mahali umepitishiwa hauwezi. Haleluya. Na hapo ni maandiko yanazungumza hilo jambo. Umepitiliwa.
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako. Kwa hivyo kwa mambo ya kinywa unaweza uza mwili wako. Wewe Mwathani nĩwahĩtũkire hata au nyendete. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Yaani kujilinganisha na mwingine, kuangalia mambo ya mwingine, unaanza kumlalamikia Mungu. Mungu anaweza kasirika na wewe. Ukimhuzunisha huyo malaika, Mungu atakukasirikia na utapata pigo. Maana Mungu anataka mtu akae jinsi ambavyo amemuita. Na Biblia anasema ya kwamba usiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umebaguliwa. Na njia rahisi ni ya kubaguliwa. Yaani unaanza kulalamikia Mungu. Hiyo roho ya kulalamika. Yaani kila kitu ukiona, yaani unaanza kulalamikia Mungu. Ukiona fulani unaanza kulalamikia Mungu. Ukiona fulani unaanza kulalamikia Mungu. Yaani hauna hata mwelekeo, haujui nini hasa unataka. Maana mtu mwenye anajua kenye anataka hawezi anza kuanza kulalamikia Mungu. Haleluya. Ukisoma Habakuki 1:2 inazungumza hilo jambo. Maana Habakuki alikuwa analalamika sana. Mungu akamwambia andika hitaji yako kwa herufi kubwa. Yaani hata mtu akiwa pale unaandika kama ile jina pale. Hii ni Christian life. Yaani kila mtu mwenye anapita hapo anaona kenye unahitaji ni yako. Yaani enda kwa wazi kwa Mungu, wacha kupita torotoro hivi. Wacha kujilinganisha na mwingine. Bwana asifiwe. Nitamaliza nikisema ya kwamba siku moja nikakuwa nikipingana sana, ninaonyeshwa jambo, naambia Mungu hii kitu mimi kwangu mimi sioni kama ni nzuri. Haleluya. Lakini Mungu ameona mbele yake na kuna mahali anataka niende. Lakini namuuliza itakuwaje? Mara tatu, si safari moja, the same same. Fanya kitu fulani. Anamwambia hii hapo Mungu, mimi naona kama hivi itakuwa sana. Mimi nakuwa na reason zangu za kwenda za kuambia Mungu. Lakini Mungu anarudia tena. Wacha na hiyo kitu. Hai. Mwambie Mungu sasa hapa itakuwa namna gani? Wewe unaona aibu. Lakini Mungu anaona shida mbele yako. Wewe unaona saa hii, lakini mbele yako Mungu anaona. Bwana asifiwe. Wakati ilikuja ikatokea, nikarudi tena kwa Mungu nikamuuliza, kwani umekuwa aje? Nikawa yaani wakati niliomba niliambiwa ni mjinga. Hiyo ndio jibu ambalo nilisikia. Haleluya. Wewe ni mjinga. Nikashindwa ni kwa nini? Nikakumbushwa mpaka siku na vile ambavyo na kile na ile jambo ambalo niliona. Mpaka siku na wakati. Nilikwambia bwana, sasa neema yangu ikutoshe, ili kuambia sasa ni shilingi yako. Gharamia. Haleluya. Maana huko nisikia asimbarikiwe.